Kwanza tuambie how you managed to play two games in a weekend. Leo na kesho.
That is crazy.
And also it was normal.
Yeah.
Muulize.
In fact tulikuwa tunacheza Saturday na Sunday.
Jesus.
Saturday tunapiga game, unapata players wanaenda camp ni 18. So unapata tunacheza na wale wanakaa kwa bench kama 6. So wale wataanza game watatolewa. In fact substitution ilikuwa ni watu watatu.
Watatu.
Substitution ilikuwa ni watu watatu. So tukicheza game, game ikiisha wachezaji hulala mapema. So tukitoka game hivi watu wanapata
Sema game imeisha 5.
In fact game ilikuwa inaisha 6 kwa sababu game zote zilikuwa zinaanza 4.
6. Ilikuwa inaanza 4.
So tukitoka hapo watu wanaenda wanakula, wanaoga, wanakula, wanalala. In fact hatukuwa tunatembea vile players wa sahii, mkimaliza game wameenda wameenda kupiga shughuli kidogo.
Tukutana kwa mkahawa kidogo pale, wajua tena.
But sisi tulikuwa tukimaliza game watu waenda kulala. So watu wakienda kulala tunajiprepare kesho kuna game. So
Sasa hiyo ndio saa ya kupakwa maliniment nini, ma injuries zinaangaliwa.
Massage tulikuwa tunafanyiwa usiku kama tumeenda kulala, but sisi tulikuwa tunafanyia na wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ukitaka team doctor akufanyie peke yake atachoka, hawezani na sisi na hawezi maliza na players wote.
Nyi wote atamaliza saa ngapi? Ndio.
So nafikiri discipline ilikuwa ya juu sana, cause mi nashangaa siku hizi game inawekwa Wednesday, ingine inawekwa Sunday na bado watu wana complain.
Ndio. Unashangaa.
Mi nashindwa kwani kunaendaje?
Yeah.
Rada.
Yeah? Cause there is no way unaweza cheza Wednesday na ucheze Sunday uanze kusema kuna fatigue.
Yeah.
Fatigue means player akisha train wanatoka hapa ataenda atembelee player mwenzake, akitoka hapa aende kwa mwingine. Sasa on the process yeye hajarest.
Hayajapumzika, alafu unajua siku hizi ni watu wa gwedhe.
So ile fatigue inampata that moment. So akienda akikuja mazoezi anakuwa na hiyo fatigue kwa sababu
Hajapumzika.
miguu inatembea sana mpaka anachoka. But players wana need ku style up, wa change tabia yao na wajue hiyo game ndio wanategemea.
Yeah.
Hakuna job ingine wako nao, ni hiyo job. Wa respect na wajue this is the only thing I have, I've got to treasure it na aipatie discipline ya hali ya juu na aweze kuperform.
That's their job.